Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Shinda tena.
Bana, nimefanikisha hii ya mzee wangu hapa Kirungi.
Sasa ulisema ile ukisema baada hilo tena kuna hii tushamaliza tukanunue kiwanja kingine. Sio unacheka, wewe vitu vya bwana nimalizeni tukanunue kiwanja kingine.
Tanua, tushamaliza hii.
Tushamaliza.
Shukuru Mungu.
Sasa hivi hiyo utawala huu mzuri sana, umeisha sana.
Mdogo mdogo baba, sasa hivi vitu haviendi. Basi limbao lenu msolitoa huku. Yeah. Ah, rangi yako hii hapa hii sijakubali.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa kwenye kijio chako pendwa kabisa cha burudani, na tunazungumza mambo mawili matatu kuhusiana na burudani ama story ambazo zimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti. Story kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Mbosso Khan, lakini story ambayo ni kubwa duniani kote ni kuhusiana na coronavirus. Sasa ni kushauri ama tuzungumze kwanza kuhusiana na corona, then tuje tupate udambwidambwi wa Mbosso Khan Mshedede. Coronavirus imezidi kuwa kubwa sana kila sehemu. Of course tunaangalia ndugu zetu Italy, tunaangalia Spain, namna ambavyo watu wanazidi kupoteza maisha kila siku, tunapata taarifa mpya. Nikuombe kwanza kitu ndugu yangu, fanya kufuata taratibu zote ambazo zinashauriwa na daktari, fanya kufuata taratibu zote ambazo serikali imetuambia tuzifuate. Usitembee tu ovyo mitaani, kaa nyumbani kama hauna kitu cha msingi cha kufanya mtaani, na kama utaenda mtaani basi fuata taratibu za kumlinda mwenzio na kujilinda wewe mwenyewe, ili mradi tusiweze kulifanya janga hili kuwa kubwa zaidi. Na kama ambavyo unaona Tanzania watu wagonjwa tayari wameshafahamika, wako wagonjwa 13 ambao wameathirika na corona virus. Sasa story kubwa kwenye mitandao ndio hiyo ya corona, lakini hatuwezi kuacha kuzungumza story za wasanii wetu na story mbalimbali ambazo zimekuwa gumzo sana sehemu tofauti tofauti. Story ni kuhusiana na Mbosso Khan Mshedede. Nikurudishe nyuma kidogo, Mbosso Khan namaanisha kutoka WCB, ni msanii ambaye alikuwa kwenye kundi way back, ama turudi nyuma kidogo, wakati ndo anaanza muziki ama tumeanza kumfahamu, tulimfahamu kupitia Yamoto Band. Kipindi yuko Yamoto Band, kundi ambalo lilikuwa ni kubwa na kundi ambalo lilikuwa linaheshimika sana Tanzania, nikasema East Africa nzima. Mbosso alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa pia wanaheshimika ama wanathaminiwa sana na watu wengi. Kama unakumbuka vizuri, walikuwa wanawaita Yamoto Band kama One Direction ya Tanzania, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wameiteka zaidi Tanzania, wameteka zaidi Afrika Mashariki, na watoto wazuri wote walikuwa wanawaaminia kina Mbosso. Kama unaangalia ama unafahamu muziki mzuri ambao ulikuwa unasikilizwa sana kwenye top 10 za radio nyingi, TV station nyingi, huwezi ukakosa ngoma ya Yamoto Band. Sasa kabla kundi alijavunjika pale, meneja wao alikuwa ni Mkubwa Fella ambaye alikuwa anasimamia mambo yote ya Yamoto Band. Mbosso alikuwepo, Mbosso Beka Flavour alikuwepo pamoja na Aslay pamoja na Enoch Bella ambaye saizi naye anajitegemea, anafanya muziki wake peke yake kama solo artist. Tukija kwa Beka Flavour vivyo hivyo pia pamoja na Aslay ama tunaweza tukasema Isiaka, kila mmoja anajitegemea kivyake na kufanya kazi zake kinamna nyingine. Lakini Mbosso yeye alibahatika kupata management mpya ambayo iliweza kumsimamia vizuri kabisa, na maanisha WCB. Kipindi wako bado wako kwenye kundi lao la Yamoto Band, Mbosso na wenzie waliwahi kupata zawadi kubwa sana, ambayo naweza nikasema ni zawadi kubwa kwa sababu tunaamini kwamba ardhi ndo kitu pekee ambacho thamani yake hupanda kila siku. So wakiwa wako bado kwenye kundi lao la Yamoto Band, wakiwa bado wako kwenye kundi lao la Yamoto Band, waliwahi kupewa nyumba za kisasa kabisa na Mkubwa Fella ambaye ndo alikuwa meneja wao kwa kipindi hicho. Mkubwa Fella aliwazawadia Yamoto Band nzima nyumba, na baada ya kuwazawadia nyumba hizo, kila mmoja alijua yanafanyia nini. Niliwahi kubahatika kuzungumza na Mbosso nikamuuliza vipi kuhusu zile nyumba. Mbosso aliniambia kwamba zile nyumba yeye aliwapa ndugu zake waendelee kuishi baada ya kundi lao kuvunjika, yeye aliwapa ndugu zake waendelee kuishi, yani aliwaachia na akawa anapiga hela zingine huku mtaani, na yeye akawa amepanga au alikuwa anaishi sehemu nyingine. Kuna kipindi pia tena kuna picha zilisambaa mtandaoni kwamba Mbosso kanunua nyumba kali, nyumba ya kisasa, and of course nyumba iliwekwa mitandaoni kabisa tukaweza kuiona. Na Baadaye. Siku zote wanagenzi huwa wanarudi tena, wanakuja kuanza kukushambulia kwa namna yoyote ile. Wanagenzi walirudi wakaanza kumshambulia Mbosso kwamba Mbosso ile nyumba hajainunua na sio nyumba yake, bali amepanga. Wakaja paka na document, wakaja paka na jina la dalali ambaye alikuwa anaipost ile nyumba. Yani mambo yakawa ni vagarat, kila mmoja akawa anazungumza mambo yake. Watu wakawa wanawatupia maneno mengi sana kwamba guys, mna feki sana, mnatoa taarifa za uongo, sijui mnatuambia nini. Alikuwa anawatupia maneno mengi sana akina Mbosso, lakini Mbosso ni mtu ambaye hakukata tamaa kuja kwenye vitu vizuri. Alikuja akafunguka kwamba ile nyumba ni kweli sio yake, lakini amepanga kwa hela zile nyingi sana na ni hela nyingi, na nyumba ilikuwa Mbezi. Of course baada ya muda fulani tulisikia kwamba pale ameondoka na amehamia kwenye nyumba nyingine ya kisasa zaidi. Taarifa zikawa ni nyingi, kila mmoja akatoa taarifa zake. Though Mbosso hakufunguka tena zaidi kuhusiana na nyumba, bali alikaa kimya na kuendelea kupiga kazi kari each and every day. Kama unakumbuka zaidi, baada ya kuachana zile story akaja akatoa ngoma zake mfululizo na akatamba sana mpaka Wakenya wakawa wanahitaji kwenda kufanya mashow makubwa. Ameenda mpaka nchi tofauti tofauti, na Mbosso Khan Mshedede ikazidi kukua mpaka Wahindi wakawa wamehitaji, naye akawa anaenda kupiga ngoma nyingi sana. Huko kote tunazunguka sana. Diamond Platnumz naye alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanamuappreciate sana Mbosso na kuheshimu zile hustling zake. Naweza nikasema ndo kitu ambacho kilichangia mpaka Diamond Platnumz kumchukua kumsign pale WCB. Kuna baadhi ya watu wakawa wanazungumza kwamba Mbosso Khan ile nyumba ambao wanadai aliwaweka ndugu zake ni nyumba ambazo walikuwa wamepangishiwa na si kweli kwamba walikuwa wamepewa. Mbosso hakuwahi kufunguka kuhusu hilo, na mimi mwenyewe nimekuwa nina kiu sana ya kukutana na Mbosso angalau nimuulize mambo mawili matatu kuhusiana na ile nyumba. Oye, pita kwenye Instagram yake Mbosso kila siku wanapita, kwa sababu ni wajibu wangu kukutafutia taarifa wewe mpenzi mtazamaji ya Mwendokasi TV. Sasa nikawa nimepita kwenye Instagram ya Mbosso, nikawa napekua pekua huku na kule, nikakutana na taarifa kubwa zaidi ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ni kuhusiana na Mbosso Khan Mshedede kuwajengea nyumba wazazi wake, na maanisha baba yake pamoja na mama yake. Ni siku ya leo Mbosso ameposti video inaonyesha mjengo wa maana kabisa, nyumba ya kisasa, huku akiwa ameambatanisha na ujumbe mrefu kabisa, sisi tunaitaga essay, ambayo ameiandika kwa kirefu iliyojaa maneno ya busara zaidi. Naweza nikasema nitanukutimiza hili. Naombeni msiache kunisupport kijana wenu, bila nyinyi mimi si kitu. Asante muziki WCB for life, hashtag tamba, ambayo ni ngoma yake mpya, mwisho wa kunukuu. Sasa kwenye upande wa comments nikaja nikakutana na comments za mastaa mbalimbali, lakini nitasoma comments za ndugu zake kutoka WCB na watu wengine kama nitakutana nazo. Alianza Lukamba kuandika kwenye uwanja wa comment. Lukamba aliandika hivi: mtoto bora ni yule anayekumbuka wazazi wake. God bless you Mbosso, ndugu yangu, umefanya jambo kubwa sana leo na kesho ahera. Mbosso akaja akashuka akaandika shukran sana brother. Diamond Platnumz pia naye akaja akaandika hivi: hii ni baraka kubwa, inshara Mwenyezi Mungu atusimamie na azidi kutubariki katika kazi zetu, na kila anayekusudia ubaya amlipe anachostahili. Tukienda mbele zaidi tunakutana na comment ya Juma Lokole. Yeye aliandika akaja kwa kuweka ishara za makofi akaandika hivi: akilipana hongera sana Mbosso, sasa ni wakati wa kuwajengea wazee, Mungu akusimamie kaka. Mbosso akashuka akaandika ha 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 ha. Mama Dangote akaandika hivi: tunasapoti kazi zenu, haya ndio matarajio kutoka moyoni, mwanangu, wanangu wa kushukuriwa ni Mungu, alhamdulillah. Maromboso. Mbosso akaja akaandika hivi: asante sana mama, uliniambia na kusikiliza, nijitahidi wazazi wangu waone faida ya muziki. Aunty Ezekiel akaja akaandika hivi: hongera sana Mbosso wake, Mwenyezi Mungu azidi kukusimamia. Hayo ni maneno ya mastaa wengi ambao wameshuka kucomment kwenye ukurasa wa Mbosso. Ni watu wengi sana ambao wameshuka na kuandika maneno mazuri sana kuhusu Mbosso kuwapa zawadi wazazi wake wa zawadi ya nyumba, na Diamond Platnumz amekuja naye ameandika neno ambalo limeleta ama limesababisha tena watu waje wa comment ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz ameandika, na watu wameanza kuzungumza, kwa sababu Diamond Platnumz yeye alikuja kumpa hongera na kuzungumza kama bosi wake na kutoa shukrani. Yeye aliandika, na kirudia hiki kwa sababu nataka nisome comments za watu wengine ambao walikuja kushuka hapa kwa Diamond Platnumz. Waliandika hivi: hii ni baraka kubwa, ishara Mwenyezi Mungu atusimamie na azidi kutubariki katika kazi zetu, na kila anayetukusudia ubaya amlipe anachostahili. Kwa maana hiyo kwamba kuna namna ama kuna watu ambao wanaombea ubaya WCB waweze kushuka, WCB waweze kufa, WCB waweze kufa kimuziki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wanasema mti ambao una matunda mazuri ama una matunda yaliyoiva ndio mara zote huwa unapigwa mawe, mti ambao una faida ndio mara zote huwa unapigwa mawe. Sasa ni wakina nani haswa ambao Diamond Platnumz anawazungumza hapa? Watu gani ambao wanawasema wakina Mbosso vibaya? Watu gani ambao wanawazungumzia akina Mbosso vibaya? Kumekuwa kuna tetesi nyingi sana kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakihitaji Diamond Platnumz aweze kushuka kimuziki. Kuna baadhi ya watu ambao Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akifunguka kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba wanatamani boss wao Diamond Platnumz aweze kukutwa na ugonjwa wa corona. Kama umekuwa ukifuatilia zile Insta live ambazo azifanya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, amekuwa akizungumza kama kuna siku ambao walikuwa wanaimba imba, then akawa anasema kuna watu ambao walikuwa wanaombea yeye mwenyewe apate corona, kuna watu ambao walikuwa wanatamani wamkute na corona, lakini ni siku ya 9 sijui siku ya ngapi hajakutwa na corona. So you can imagine kwamba kuna vitu vingi ambavyo viko chini ya pazia ama nyuma ya pazia hatuvifahamu, lakini wanajaribu kutufungua macho kidogo. Wanasema Waswahili wenyewe kwamba kusoma hujui hata picha huoni. So kuna kitu ambacho wanatutengenezea, wanatufahamisha kwa namna moja ama nyingine, so we have to deal with it. Kama unafahamu ni wakina nani ambao wamekuwa wakimshambulia Diamond Platnumz pamoja na timu yake ya WCB, unaweza ukatuambia kupitia ukurasa hapa wa comment, lakini usisite kuwakaribisha na wenzio pia kuja kutazama video bora kabisa ambazo tunakuwekea hapa Mwendokasi TV, taarifa zenye uthibitisho mkubwa ama uthibitisho wa kweli kabisa. By the way, nilikutana na comment ya Auntie Ezekiel, ndipo ambapo nikaja na story mpya kabisa ama nikakutana na kitu kingine kipya. Nimekuta Auntie Ezekiel hapa ameandika hongera sana Mbosso wake na brabra nyingi nyingi, lakini kwamba kuna tetesi ama kuna udambu ambao umesambaa mtandaoni tena huko mtaani kwamba Auntie pia naye anawajengea wazazi wake. Anajenga nyumbani kwao, na nyumbani kwao ni Kisarawe by the way. Nakumbuka last time tumeenda Kisarawe, alizungumza mambo mengi kuhusiana na Kisarawe, lakini kuna story ambazo zinasambaa chini chini, yani ziko under carpet kwamba Auntie naye ni moja ya watu ambao wanawajengea wazazi wao. So you can imagine kwamba muziki unalipa, sanaa inalipa, na support ambayo tunawapa wasanii wetu, tunaona feedback ambayo ni kubwa sana. Wasanii wetu wanaweza kurudisha kwa wazazi wao, wanaweza kuwasaidia wazazi wao kwa namna moja ama nyingine. Na pia kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakisaidia hata jamii. Tumeona kwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa karibu zaidi na jamii, amekuwa akisaidia watu wengi sana. Tumeona kwa Alikiba na watu tofauti tofauti wamekuwa wakisaidia sana kwa jamii, wanatoa kwa jamii. Akina Harmonize wamekuwa wakisaidia kwa jamii. So wanapofanikiwa ni mafanikio yetu sisi pia. So tusiache kuwasupport wasanii wetu, tusiache kuzungumza nao, tusiache kupeleka kazi zao mbele zaidi. Of course chuki hazijengi, lakini cha msingi ni kuwasaidia ndugu zetu. Diamond ametupa dongo kwamba kuna watu wanatamani wafeli. Mbosso naye amekuja kuwajibu pia kwamba kuna watu wanatamani wafeli. Unadhani ni wakina nani haswa ambao wamekuwa wakitamani Mbosso na timu yake nzima waweze kufeli, kurudishwa nyuma? Dondosha komenti yako hapa na usisite kuniambia chochote kuhusiana na hili swala.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.